Mwana Aisha asema Mtume akija nyumbani na akamtaka mke wake, ikawa mke wake ana tatizo la period, Mtume hamwambii Aisha, wacha basi nende kwa Umu Salama, wacha basi nende kwa Juwaria, wacha nende kwa fulani. Mtume anachukua mwenyewe pads, anaweka mitaa inayohusika. Mashekh, tuulizane, hizi darasa za somo kila siku, lakini umwahi kumweka mke wako? Manake Mwana Aisha asema huchukua nguo Mtume akazipeleka sehemu ambazo ni hatari, kisha Mtume halali akazunguka katika shamba atakapo. Wewe utakapanda kitanda na tasbih, ukigusa la haula, la haula, la haula, la haula, na raka mbili kidogo, la haula, la haula, la haula. Mtume anazunguka katika mashamba yake, kile sehemu anazoziona ndizo. Sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya hata hayako mbali. Tafsiri ya Imamu Ibn Kathir ndio tafsiri maarufu ulimwenguni, zimejaa, hata Kiswahili ishafasiriwa. Katika mitaa hii Mwenyezi Mungu asema, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Nyumba zimekufa kwa sababu wazee, kwa sababu ya kazi nyingi, wao wenyewe kina bibi, kwa sababu ya kazi nyingi, haya mashamba hayafikiwi vizuri. Katika Suratul Baqara ndiyo kwenye aya hii isemayo, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, faatu harthakum anna shi'tum. Hapa Mtume ameshiria kwamba styles are many. Anna shi'tum, vile mwajisikia. Na imeshuka hii kulitokea balaa Madina. Vijana wa Maka walipokuwa wamehama wamekuja Madina, wao walikuwa na style tofauti, vijana wa Maka na watoto wa kike. Pata mke wake sakata sakata kweli. Akija Madina, wasichana wa Madina wamefundishwa na Mayahudi wanyoke twa kama marehemu. Bwana aje akohoe kama atakohoa hivi, papa sharuka, la hawla, la hawla, la hawla. Mwenyezi Mungu asema no, faatu harthakum anna shi'tum, kuweni na wake zenu kwa style zozote mnazotaka. Zimetajwa, wallahi Ibn Kathir amezitaja kimbelembele, kiubavubavu, kihivi hivi, lakini nikitaja mimi napata problem. Shekhe asema wazi sana. Ulisikia aya hii ikishuka, watoto waliondolewa, kwamba ondokeni, nitakazungumza aya. Iko riwaya kwamba Mtume akipata aya hizi, nyingine akizitoa msikitini, nyingine akizitoa vitani, nyingine akizitoa hadharani hivi. Ulisikia aliondoa watoto? Mkiwa mtaondoa watoto, mnataka Uislamu usirithie. Hiyo ndio sababu itakuwa katika sababu zetu. Sasa Mwenyezi Mungu aongeza jambo hapa, waqaddimu li anfusikum. Mtume ameifasiri hii ni mjinga, ni fala, mtu ambaye anakwenda amtaka mke wake akaenda karuka kama rukia ya skuta. Wachana na ufala huu. Qaddimu li anfusikum, jaribu kuvuta vuta mambo, be romantic at your house. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshinda dunia katika mambo haya.